Mapema sana niko na Dulla Mbabe ambao anakwambia kibao.
So Dick Sound and Dick mi Sound. Dick Sound ni moja, Dick mi Sound ni sound ni mingi. Kwa hata gari yako lete hapa.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuja Tanzania nimekutana na maprofessional machampioni wamekuja kunipa support Mandonga mtu kazi. Hapa niko na Dulla championi professional, hapa niko na Ibrahim Class professional championi.
Ya, kazi kazi.
Ina maana tunapata chance, tunapata support kupitia ndugu zangu wawili.
Hatupoi.
Hawa ni watu ambao wanamsupport Mandonga bila majungu, bila fitina. Bwana wa Tanzania tusiachane wanangu, tupeane support tufike mbali.
Amini, amini.
Yeah.
Kazi kazi.
Yaani mambo kazi na bado inaendelea. Kwa upande wangu mimi kama Abdalla Pazi Dulla Mbabe, naomba waandishi wa habari, wadau, washabiki wa Dulla, tarehe 28 mwanangu Ibrahim Class atacheza main card, mimi nitacheza support boot. Tukutane Tanga Mkwakwani, Ingoka Ingo, Dibwela Ingo. Ya vile munu asigale munu.
Bwana Mungu atupe wepesi.
Mimi shababu tumekuja kwa ndugu yangu hapa Donani Mandonga, Karim Mandonga, kwa hiyo kaja katufungulia tuseme milango. Kwa hiyo sisi hapa tulichobakia sasa hivi tutaka tumalizie tu Tanga tarehe 28. Mashabiki wangu, mashabiki wetu, tupeane support kila siku, yani mzidi kujaa yani kwa wingi yani. Tuendelee kusonga mbele. Kusema kazi kazi, tuendelee 28 uwanja wa Mkwakwani Tanga. Kazi.
Maandalizi yako yakoje mpaka sasa?
Mtazamo yako vizuri, yako fresh kabisa, tukipona na Dulla Mbabe, tukiwa na gym ya kwa Master Kinyogoli. Kwa hiyo tunafanya vizuri mpaka sasa hivi, tunasubiri tu tarehe ifike, tupime uzito, tulindime kazi.
Okay, sawa, labda turudishe swali kwa Mandonga. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa unatamani kupigana nao na unaimba sana ni Dulla Mbabe. Kwa kuwa Dulla Mbabe yuko hapa, natamani uweze kuclear. Ni bado ni vitu ambavyo unatamani kuvifanya?
Dulla Mbabe mimi ndugu yangu, mimi na Dulla ugomvi wetu mzito sana mzee. Hawezi kuingilia mtu yote katika maisha yetu. Yaani mimi na Dulla ni ugomvi mzito kwa sababu babake Dulla ndio babangu mimi. Yaani siku zote. Na ndio maana mzee mwenyewe alikwambia, nyie mna maneno yenu mengi sana mnanichanganya tu. Hamna sera yote. Njaa ikiuma mnakuja mnalialia hapa. Mkiwa mnaumwa mnakuja mnatibiwa hapa.
The big boss.
Lobby One Farmers ndio anatuhudumia sisi katika maisha yetu. Eh bwana mimi na Dulla, haya ni habari ya michezo na habari za kiprofessional. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bondia yupi saizi unamtamani kupigana naye?
Bondia kumtamani ni kosa kwa sababu gani? Mimi siwezi kumtamani bondia kwa sababu mimi sio promoter. Promoter akiniambia bondia yoyote wa kucheza naye, kama naafiki naye basi ni bondia ambaye anaweza kacheza naye. Ila siwezi kuambia bondia yupi naweza kacheza naye, itakuwa ni muongo. Sababu sina uwezo wa kuwalipa hela mabondia. Yeah.
Kazi bado zinaendelea. Yaani kazi zitaendelea. Kazi zitaendelea, ila siku ya leo waandishi tuko kwa ndugu yetu, kaka yetu. Huyu anaitwa Dickson Masaundi, so Dick Sound, Dick Masaundi. Kwa maana kwa sababu sema Dick Sound, yani ni moja. Tukisema Dick Sound hapa.
Anasema huku.
Sio kweli. Kwa maana kwa sisi hapa ndani ya Dick Masaundi tuna uwezo wa kufunga gari hata 30 hadi 40, uongo kweli? Kwa sababu tukisema Dick Sound tunafunga gari moja, lakini sisi tuna uwezo wa kufunga magari hata 15. Kwa hiyo Watanzania, wadau, mashabiki wa Dulla Mbabe, tukutane tena kwa Dick Sound. Leo anafungiwa Karim Mandonga, kesho nitafungiwa Dulla Mbabe, kesho kutwa atafungiwa mdogo wangu hapa Ibrahim Class Mawe, King Class. Asanteni.
Sawa Mandonga, sasa tuambie gari yako hii hapa, uko na tayari uko na tajiri, tumakabidhiana.